Mkurugenzi, ingefika mahali ingekata tamaa, lakini tunajua wazi ushauri wako umemfanya Bwana Kenneth aendelee kupigana mpaka mwisho. Chukua pongezi hii kutoka Chama cha Mpira wa Miguu kwa ushauri wako mzuri ambao umemfanya Bwana Kenneth aweze kutufikisha hapa. Lakini namalizia kidogo, tunafahamu timu kishaingia ligi kuu, tujiandae kwa mambo mengi. Nataka kupa sura kidogo wakazi wa Chunya. Timu ikishakuwa ligi kuu ina timu zingine. Kwa hiyo Chunya tujiandae katika majukumu mbalimbali na kupokea jukumu hili. Moja, tukishakuwa na senior team tujiandae wanachunya kupata vijana wa under 20. Timu hii itabidi iwe na timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Kwa hiyo vijana wenye vipaji tuhamasishe, mjitokeze kuhakikisha mnajiunga katika hii timu. Lakini patakuwa na timu ya under 17. Kwa hiyo vijana wa Chunya mnayo nafasi hiyo ya kujiunga na KENGOLD. Lakini timu nyingine kwa mujibu wa kanuni watatakiwa kuwa na timu ya wasichana. Timu ya kike, mpira wa miguu wanawake mnacheza. Na hayo mchukue nafasi hii kuwahamasisha watoto wa kike kujiunga katika timu ya KENGOLD kuhakikisha mnacheza mpira. Hizi timu ziko kikanuni kabisa, mtatakiwa kuwa nazo. Lakini tutakuwa na huduma mbalimbali. Huduma hizo hatutaiacha usalama. Kwa hiyo mjiandae katika swala zima la usalama, kama vile mnavyokuwa na maombi ya uwanja. Maana yake usalama wa watu watakaoingia Chunya ni wa kwenu. Lakini pia tutakuwa na huduma zingine za huduma ya kwanza, Red Cross. Hii timu lazima iwe nayo. Madaktari, huduma hizo mnazo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kuhakikisha kwamba maeneo yote tunayakava ili timu iwe bora. Tunapoomba uwanja, tunapoomba Simba na Yanga zije hapa, sio jambo dogo. Kwa hiyo tuna huduma zingine za mahoteli, za kupokea wageni, chakula, mama ntilie, mnayo hizo nafasi za kuhakikisha mnalisha wageni wetu watakaoingia wilaya ya Chunya. Nadhani jambo hili linawezekana na mshasema wenyewe Chunya ni wilaya sasa ya kwanza kiuchumi. Mimi niwapongeze sana kusikia hilo. Wilaya ya Chunya mnafanya vizuri. Maana yake bado mnaendeleza ile ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mbunge mnaye kijana kabisa ambaye atalisimamia hii kikamilifu. Basi baada ya kuongea hayo, mimi nisipoteze muda, lakini nitakuwa mtovu wa shukrani endapo sitawapongeza chama cha wilaya. Chama cha wilaya cha Chunya chini ya mwenyekiti wenu Maneno Mtumwa. Pokeeni pongezi hizi kwa kazi kubwa ya kuendeleza mpira katika wilaya ya Chunya. Ni jambo la kihistoria na nyinyi mtaandikwa katika historia kwa mara ya kwanza kwamba Chunya katika uongozi wenu mliweza mkafanikisha mkapata timu ya ligi kuu. Endeleeni kucheza mpira Chunya. Bado tuna mapungufu mengi, mimi kama mtendaji nafahamu. Hatuna waamuzi wa kutosha katika wilaya ya Chunya. Hatuna timu nyingi katika wilaya ya Chunya zilizosajiliwa. Bado tunataka tucheze mpira. Lakini bado na ile michezo isiyo rasmi inatakiwa ichezwe. Mnaposikia ndondo zinakuja hapa, na bahati nzuri ndondo nyingi zitakuja, labda baadaye hilo tutalisemea. Hebu mjitokeze hizi timu kuhakikisha tunacheza michezo yetu ya ndondo, kwa sababu nia ya chama cha mpira ni kuendeleza mpira na mpira uchezwe nchi nzima.